Cha Warumi inasema hivi mwalimu, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Inasemaje? Ambao mababu ni wao, na katika hao nani?
Amina.
Kwa hivyo huyo Mungu mwenye kuhimidiwa milele amina, alifanywa, alikuja na mwili.
Na mwili ndiyo
Hiyo andiko si ulikuwa umetoa? Na wakati anapoonekana analala, anazinzia, anachoka, ni yule mwili. Na leo mada ya siku ya leo hatuzungumzii mwili wa Yesu. Leo tunazungumzia uungu wa Yesu. Hiyo ndiyo mada ya siku ya leo. Kwa hivyo Waislamu, naomba mzungumzie uungu wa Yesu, msizungumzie mwili. Lakini kwa sababu gani leo Waislamu wanaweza kuzungumzia mwili wakose kuzungumzia Mungu? Nipe Timotheo wa kwanza 3 yake ya 16. Hiyo ndiyo tatizo la Waislamu. Tunapozungumzia Mungu, wao wanazungumzia mwili. Changamka.
Inasema 3:16 kitabu cha Timotheo wa kwanza,
Ndio. Inasemaje?
na bila shaka siri ya utauwa ni kuu,
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Subiri. Kwa hivyo hii ni siri ya utauwa. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Wakristo hii siri wanaijua kwa nini? Wanaijuaje? Nipe kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 yake ya 10. Siri hii ya utauwa ni kuu. Waislamu hawaijui, lakini Wakristo wanajua. Kwa nini Wakristo wanajua? Tupe habari 2:10.
Wakorintho wa kwanza 2:10 inasema hivi mwalimu wangu, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Hey. Aha. Kwa hivyo hiyo siri ya utauwa Mungu ametufunulia kwa nini?
kwa Roho.
Ndio tunamjua, kwa maana tunafunuliwa kwa Roho. Waislamu wamefunuliwa ama hawajafunuliwa? Nipe Qurani 17:85, changamka.
17:85 Qurani inasema hivi, na wanakuuliza habari ya Roho,
Inasemaje? Ndio. Wanakuuliza habari ya Roho.
sema Roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Aha. Ndio. Safi. Aha. Ila nayo kumbe Waislamu wana elimu kidogo na ihusiki na nini?
Na roho,
Na kumbe hii siri ya utauwa inafunuliwa na nani?
na roho hawawezi.
Wataijua kweli? Yaani tuna kibarua kigumu sana Wakristo ambao mnatusikiliza, ya kwamba akakuja akasema hawa Wakristo Mungu wao ana utatu. Kwa hivyo Mungu ambaye Wakristo wanamwabudu ni Mungu ambaye ana utatu, na ni kweli. Kumbe huyo Mungu ana utatu, hata ndiye Mungu wenu. 66:12 Qur'an. Huyo Mungu ambaye ana utatu, huyo ndiyo Mungu wenu.
66
Hebu sikia hiyo inasemaje?
inasema 66:12 Qurani.
Tupe habari.
Musa anaangalia hii ni mpya.
Ehe.
66:12 inasema hivi, na Maryam mtoto wa Imrani aliyejihifadhi nafsi yake, na tukampulizia humo roho yetu.
Inasemaje? Na Mariamu mtoto wa Imrani, tupe habari. Hey, roho yetu ni mmoja ama ni wengi?
Ni nyingi, zaidi ya moja, zaidi ya moja.
Ni zaidi ya alipulizia, hata tulimpulizia roho ye, lakini Mungu wao ni mmoja, lakini wa Wakristo ana utatu.
Roho zetu utatu.
Kwa hivyo huyo Wakristo ndio anatumiaga, anasema sisi yetu. 1:26 Mwanzo.
1:26 kitabu cha Mwanzo
Yaani mumebaki yatima, hata hamna Mungu saa hii.
inasema 1:26 kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Hey, tupe habari. Mungu akasema, kumbe Mungu wa Biblia ambaye ni Yesu anazungumzia kwa maana ni nafsi ngapi?
kwa wingi.
Na tumepata ndani ya Qur'ani pia anazungumzia kwa nafsi ngapi?
Tatu tatu
Kujeni mpinge hiyo. Sasa akakuja akasema huyu Yesu alizaliwa, huyu Yesu alizaliwa. Hiyo ni elimu kidogo. Unapokuwa hujui Yesu, inabidi uende msikitini kwanza utulie, ama ukija hapa ujue ya kwamba hapa umekuja kwa elimu kubwa, sio elimu ndogo ndogo ya msikitini. Huyu Yesu ametokana na Mariamu ama alikuwa kabla ya Mariamu? 17:5 Yohana.
17
5 Yohana. Mariamu alizaa mwili, hakuzaa Yesu. Na ndio unaona Yesu, kama una andiko moja, Yesu akuja aseme Mariamu mama yako, kuja toa tuone.
inasema 17:5 kitabu ni cha Yohana inasema hivi, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya Ulimwengu kuweko,
Hey. Aha. Ndio. Na sasa baba. Aha. Hey. Ndio. Hey. Nawe kabla. Hey. Hey. Kwa hivyo Yesu alikuwa kabla ya nini?
Ya ulimwengu kuweko.
Sasa matatizo ya Waislamu ni kuwa hawamuelewi Yesu, na ndio ilikuwa matatizo ya Wayahudi. Yaani shida ambayo iko na Waislamu leo ndio ilikuwa na Wayahudi wa zamani zile. Hebu nipe 10:30 hadi 33 kitabu cha Yohana. Hebu sikia
10:30 hadi 33 kitabu ni cha Yohana.
ile tatizo ambayo Yesu alikuwa nayo kwa Wayahudi ndio hii tunayo na Waislamu wa leo. Soma andiko.
Inasema, mimi na Baba tu moja.
Hey! Yesu alisema mimi na Baba tu moja.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Twende. Hey! Ndio.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Aha. Hey! Hey! Twende.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali
Hey! Twende. Hey!
kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe yu Mungu.
Hey! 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 Kwa hivyo Yesu alikuwa anajifanya yeye ni nani?
Ni Mungu.
Wayahudi walikuwa wanamuita nani?
Mwanadamu.
Na Waislamu wa leo wanamuita nani?
Mwanadamu.
Yaani Wayahudi wa zamani zile na Waislamu wa saa hii hakuna tofauti. Kitu kimoja tu. Sasa mwalimu wangu, Yesu alikuwa mwanadamu ama alikuwa na mfano wa mwanadamu?
Naam.
Filipi 2:5. Hiyo ndio hamjui. Mfano sio kitu chenyewe. Hiyo ni elimu ambayo nataka niwafundisheni hapa na ni bure, siwalipishi. Twende vitu. Filipi 2:5.
Inasema hivi mwalimu wangu, wa Filipi 2:5 inasema, aya nimepata, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu,
Changamka. Inasemaje? Hey, ndani yenu ambayo ambaye mwanzo alikuwa
ambaye yeye mwanzo yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
safi, kuwa bali twende wanani? Kumbe Yesu alikuwa na mfano wa nani?
Wa wanadamu,
Kumbe yeye mwenyewe alikuwa si nani?
si mwanadamu,
Lakini alikuwa na mfano wa nani?
Wa mwanadamu.
Ameenda kutafuta Yakobo. Hakuna kitabu kingine ameenda kutafuta hapo hapo. Kuja nayo nikupiga nyundo. Sasa Alamu amekuja akasema hivi, hiyo tu ni Yakobo umekuja kutafuta, lakini kuja nikupiga na nyundo hapo. Sasa mwalimu wangu akaja huyu akasema ulitoa Qurani 3:49.
Naam.
Kabla hujasoma hiyo 49, nipe 16 17. Labda hii Qurani ikuwe iko na matatizo, hata ielewi, imechanganyikiwa. Tupe habari 10 inasemaje?
16 17 Qurani Aya nimepata, imesema hivi 16 17,
Hey! Hey!
eti yule anayeumba ni Mwenyezi Mungu.
Hey! naye Kumbe yule anayeumba ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Yule anayeumba ni nani?
Ni Yesu. Ni Mwenyezi Mungu.
Yule anayeumba ni Mwenyezi Mungu. Qurani 3:49.
Ndio. 3:49 Qurani.
Ile andiko limekauka. Yule anayeumba ni Mwenyezi Mungu. Akipatikana yoyote, hata awe Jehova Wanyonyi, ameumba hata hizi, anakuwa Mungu. Soma andiko. Hey.
Inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nikuumbieni katika udongo kama sura ya ndege.
Safi. Hey. Tupe habari. Hey. Simama na kuubieni nini?
Kwa udongo Ndege.
Na kuubieni nini? Mtu yeyote ambaye ana akili timamu, ukisikia mtu anaumba, si ni kuumba ameumba, akapuliza ikakuwa Na yule anaumba ni nani?
Ndio. Ikawa ndege. Ni Mungu.
Na Yesu ameumba ndani ya nini?
Ya Qurani.
Challenge kubwa kwa Waislamu. Andiko moja kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, Allah ameumba hata hizi. Kujeni mtoe leo. Leo tu mseme ya kwamba Allah ameumba hizi. Kujeni mtoe. Mwalimu wangu.
Naam.
Yaani Qur'ani inazungumzia Mungu gani? 57:3 kitabu cha Qur'ani. Nyinyi hamna Mungu, Mungu wa kweli ni Yesu. Nyinyi Mungu wenu ambaye mnamwabudu na ndio naona mnamwangalia hali yako.
57 Inasema, yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
57:3 Qur'ani. Hey, yeye ndiye wa mwanzo Qur'ani inasema yeye ni wa mwanzo na nini?
Na wa mwisho.
Kumbe Mungu wa kweli anakuwa wa mwanzo na nini?
Na mwisho.
Nipe kitabu cha Ufunuo 22:13. Tumuulize Yesu, wewe Yesu ni wa mwanzo na mwisho?
Inasema
Habari tupe.
22.
22:13 Ufunuo.
Aya nimepata.
Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu, 22:13 kitabu ni cha Ufunuo.
Changamka. Hey, ndio.
Aya nimepata. Inasema mimi ni Alfa na Omega,
Inasemaje? Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, Kumbe Yesu ni mwanzo na nini?
mwanzo na Mwisho na mwisho
Na Mungu wa kweli ni mwanzo na nini?
na mwisho.
Kujeni hiyo mpinge, mseme Qur'ani imedanganya kusema Mungu ni wa mwanzo na mwisho, na Yesu amesema ni yeye. Wakakuja wakasema wapi Yesu aliabudiwa, wapi Yesu alisema abudiwe? 24:54 Luka. 54 Luka.
24:54 kitabu cha Luka inasema hivi.
Tupe habari. Inasemaje?
Aya nimepata, inasema 24:54 kitabu ni cha Luka
Yesu aliabudiwa wapi? Tupe habari.
inasema hivi 24:54.
Inasemaje? Ndio.
Haifiki hapo mwalimu.
24 24:52.
24:52 inasema hivi, wakamwabudu, wakamwabudu, wakamwabudu Yesu.
Ati nini? Ati nini? Walimwabudu nani? Kumbe Yesu amefanywaje?
Ameabudiwa.
Na waliulizaje?
Wapi Yesu ameabudiwa?
Na hapo andiko limefanyika, limepatikana, lifanyaje?
Ameabudiwa.
Waislamu hamuna Mungu, nyinyi ni mayatima. Kujeni kwa Yesu mpate Mungu.
Haya, hiyo ni kisomo cha Biblia, imani ya Kikristo. Kuna watu hawana Mungu, ni kweli, baadaye itabainika wazi. Muda wa mafundisho umeisha, hapa tunaingia kipindi mwafaka cha maswali. Na waulizaji wa leo wa kwanza ni Waislamu, samahani, ni Wakristo ndio watakuwa wenye kuuliza wa kwanza. Leo pia tutachukua maswali. Kama ni mtu wa nje unasikiliza na una swali, unaruhusa kuja kuchukua mic na kuuliza swali. Hapa ni kila mtu anaruhusiwa kuuliza swali bila jazba, bila hasira, ni maneno ya Mungu tunafundishana. Haya, kwa hivyo ni wakati wa maswali, na swali la kwanza ni upande wa Kikristo. Nani ana swali? Oh, Shibachi. Bandika swali kiasi tu cha haja.
Haya, dakika 3. Bwana Musa, naomba usikize. Umesoma tangu jana mpaka leo hujamaliza. Haya, naomba tuweze kusaidia upate uzima wa milele. Mwalimu, nifungulie Qurani 28 28 ngapi?
Naam.
30.
28:30 Qur'ani inasema hivi 28:30, basi walipofikia alitwaa kutoka upande wa kuliani wa bonde hilo katika kiwanja kilichobarikiwa,
Naam. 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 Musa, sikiza habari hizo, endelea.
katika kiwanja kilichobarikiwa kutoka mtini, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu.
Naam. Naam. Simama hapo mwalimu. Musa alisikia sauti kutoka mtini, ndani ya mti, si juu ya mti, ndani. Musa, unasikia swali hilo? Ndani ya mti. Nani sauti itoka ndani isema namna gani? Mimi ndimi nani?
Inasema sauti, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu.
Naam. Sasa kama Mungu wako anaongea ndani ya mti, shida iko wapi akiongea ndani ya mwanadamu? Mwalimu, shida inatokea wapi?
Naam.
Mathayo 2:22 29.
Mathayo
22:29, haraka haraka ndio niingie kwa swali langu fupi.
inasema 22:29, kitabu ni cha Mathayo.
Naam. Haya, haraka haraka mwalimu.
Aya nimepata, imesema hivi 22:29, kitabu ni cha Mathayo.
Naam. Naam. Naam.
Yesu akajibu akamwambia,
Naam.
mwapotea. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Mwapotea. Ndio unaona wanang'ang'ana kusoma soma hapa, hawakusoma. Mwalimu Muhammad wacha akubali haya maneno.
Ndiyo
Qurani 60 na ngapi? 62:2.
Qur'ani 62:2 inasema hivi 62:2 Al-Karim.
Naam. Naam. Naam.
Aya nimepata, inasema yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Si unaona venye wanang'ang'ana hapa? Haya, fikia hapo mwalimu. Sasa niende kwa hoja rahisi. Nipe 8:24.
Qur'ani 8:24 Qur'ani inasema hivi,
Naam. Soma. Inasema aje?
lamba kwa raha.
Nakupea tu swala rahisi.
8:24 inasema hivi, enyi mlioamini muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake anapokuiteni katika yale yatakayokupeni uhai mzuri.
Naam. Naam. Teremka chini.
Inasema maelezo yake,
Najueni ya kuwa.
na inasema hivi, enyi mlioamini muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapokuiteni katika yale yatakayokupeni uhai mzuri wa dunia na akhera.
Naam. Naam. Naam.
Fuateni amri zake Mwenyezi Mungu na makatazo yake.
Soma hiyo.
Najueni
Basi hapo sukuma.
ya kuwa Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na moyo wake, mara akafa basi,
Naam. Hapo Mwenyezi Mungu ingia ndani ya mtu na nini?
na moyo wake akafa basi,
Mara akafa. Qurani inakubali kabisa Mwenyezi Mungu aliingia ndani ya mwanadamu na akafanya nini?
na mwanadamu akafa.
Haya, mwalimu, dakika moja tunamalizia pande hilo, utanipea ile. Niende kwa swali langu Musa. Swali ndio hili, sitaenda kwa lakini za nukuu tu. Aya ni ya kwamba Timotheo 3:16 wa kwanza anasema bila shaka siri ya uteuwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Hizo aya zitakutanika. Swala langu ni hili, katika Biblia kuna andiko moja ambalo linalosema Yesu si Mungu? Kuja hapo tufundishe.
Haya, ona kweli na Roho Mtakatifu wa kuhubiri. Haya, asante sana kwa ajili ya kupachika hoja yenye uzito kiasi. Haya, Waislamu, na dakika 5 ndani ya swali, sikulalamika. Hapa ni maneno ya maandiko, si malalamiko wala maelezo. Nataka maandiko na majibu sahihi ndani ya vitabu. Karibu Musa, dakika 5 eh?
Hizo ni nyingi sana. Shukrani. Haya. Hai, Ustaz, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali rahisi nzuri sana, dakika 2 kwa maliza fundisho.
Dakika mbili kwanza wacha nimweke nitie chuoni.
Swali simple sana hiyo.
Sasa nisomee Timotheo wa kwanza 3:16. Ndugu yangu, kawaje huyu nabii nilimuita Blood fucking, lakini wacha tusome barua yake hiyo.
Timotheo wa kwanza
3:16.
3 aya ni ya 16 inasema hivi:
Ingawaje nilimuita Blood fucking, lakini wacha nisome barua yake hiyo. Soma tu.
kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Timotheo ngapi? Timotheo alisoma Timotheo wa kwanza 3:16, soma.
Hili nimesoma wa pili.
Soma.
3 aya ni ya 16 inasema hivi. 3 aya ngapi? Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
3:16 hiyo ndio. Aha.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Huyo ni adui yetu sisi Waislamu Paulo. Sasa barua hii ya Paulo kweli hata mtu ambaye akili yake timamu. Hii barua haina maana yote. Mungu alirudia.
Bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Mungu
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Wacha ife kufe kifo cha mende cha mlecho wa Francis Ndacha. Aya 4:12 waraka wa kwanza wa Yohana apate kuelewa hiyo aya kama hiyo. Bwana Helmod, usiwahi taja kwenye muhadhara kama huu. Manake Mungu ni vipi? Ama soma waraka wa kwanza 4:12.
Waraka
Soma.
4:12 inasema hivi. Inasema 4, hakuna mtu aliyemuona Mungu,
Sasa shaelewa. Sasa hiyo isha imekufa kifo cha mende cha wala imeisha kufa kifo cha mende cha mlecho rafiki yangu Bwana Ndachi.
lakini hao waliona Mungu.
Sasa swali lake auliza vipi?
Ndio
Ulisikia na kwamba je, katika Biblia kuna nini?
kuna Mungu, kuna Yesu Mungu katika Biblia. Je, Yesu ni Mungu? Simple question.
Je, Yesu ni Mungu katika Biblia?
Ndio.
Kuna andiko
Sasa mimi namuuliza Yesu mwenyewe.
Aseme Yesu mwenyewe tuone kama atapingana na Yesu. Haya.
Wacha tuone kama atapingana Bwana Yesu mwenyewe.
Lakini atapingana, ni kawaida yao ile. Sema.
Kawaida yao. Wacha tumuulize Yesu.
Haya, twende.
Wewe Yesu, wewe Yesu, wewe ni Mungu.
Ni Mungu.
4:8, Yohana 8, soma.
4.
Yohana 8:40, soma.
Kitabu ni cha Yohana.
8:40. Yesu anakujibu Bwana Elmo, anakujibu.
Yesu ni anatoa aya saa hiyo hiyo.
Dakika.
8 aya ni 40 inasema hivi: lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
Aha. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Aha. Ushaelewa?
ambaye nimewaambia, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli,
Ambaye mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoyasikia kwa Mungu.
niliyoyasikia kwa Mungu.
Helmo uko wapi? Ushaelewa? Yesu ashakuambia kwamba yeye si Mungu, yeye ni mtu. Ikiwa yeye ni mtu, Qurani 5:17. Kwa soma na uende na mchuzi wake hapo.
5.
Uende na mchuzi wake, maelezo yake hapo.
Huko aya ni nyingi za Yesu si Mungu. 5:17.
5:17 Al-Karim inasemaje? Baada ya billahi. Sasa hii Mwenyezi Mungu, usisome Biblia Qurani kama Biblia.
Biblia ni kama ule ulisoma rais wetu Uhuru Kenyatta alienda huko, hakuna jina la Mungu ataja.
5.
Aya, so
Kwa yakini mmekwisha kufuru.
taja bismillah.
Kwa yakini.
Taja bismillahirrahmanirrahim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa yakini wamekwisha kufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Naam. Ndio. Wale waliosema vipi? Ndio.
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Angalia mchuzi wake chini.
17
Aya hiyo ya 17 maelezo yake hapo chap chap.
inasema
Wanatajwa nini? Soma chap chap.
17 wanatajwa ukafiri wao
5:17 maelezo yake hapo. Wanatajiwa nini? Wanatajiwa ukafiri wao.
kumfanya Nabii Isa na mtoto wa Maryam au B Mungu mwenyewe au mmoja katika hao waungu watatu.
Ndio. Aha. Nao mmoja katika hao waungu watatu. Kwa nini hivyo ndugu yangu? Yohana 1:1 ile uliyosoma. Niweze kumtia Bwana Ndacha chuoni. Ndugu yangu Ndacha, mwaka huu Ramadhani ya mwaka huu saumu yangu itakuwa kwa ajili yako usilimu.
Hapo mwanzo
Soma soma. Ndio ndio.
kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu.
Aha. Aha. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Kwa nini? Qur'ani 4:171. Soma chap chap. Yesu si Mungu hata dakika moja.
4:170. Enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu.
msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ndiyo.
Masihi Isa bin Maryam
Yesu mwana wa Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko la Allah.
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu. Aya, kwa nini? 17:3 Yohana. Aya.
17:3 inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, la ilaha illa Allah, Isa Rasulullah.
Soma soma kwa kuhifadhi. Na uzima milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa kupekee. Illa aha. Hiyo ndio shahada. Wewe tamka hiyo shahada.
Hii shahada ni hatari mwalimu.
Haya sana. Hiyo ni shahada, lakini kwenye misikiti mmeweka uongo. Mmeandika juu la ilaha illallah Muhammad Mbona mko andika Yesu ni mtume pale juu?
Rasulullah.
Kwa hivyo ni wajanja, yaani huku nje ni mambo mengine. Haya, sio mimi mwenyekiti tu nakukumbusha. Kwanza mwalimu wangu, dakika zako sijui umejibiwa au bado. Nani anaingia? Mwalimu Dasha. Dakika za Mkristo ziko hewani. Amejibiwa au bado? Karibu.
Haya, kwanza Elmond aliuliza swali kwenye Biblia kuna andiko linasema Yesu si Mungu, au kujibu? Na kama ungekuwa mwalimu mzuri ungesema iko ama hakuna, ndio uendelee. Lakini kwa sababu wewe ni mwalimu yeboyebo, umekuja ukaingia kwa mambo yako. Sasa ukakuja ukasema hivi, Yesu anasema kwa nini kunitafuta kuniua mimi mtu niliyewaambia iliyo kweli. Sasa ukasema Mungu hawezi kuitwa mtu, Yesu ameitwa mtu. Tuulize Biblia. Biblia, Mungu ambaye ni wa kweli anaweza akaitwa mtu ama hawezi kuitwa mtu? Kutoka 15:3. Hiyo hukuona
15:3 kitabu cha Kutoka inasema hivi mwalimu.
inasemaje?
Aya, nimepata. Inasema Bwana Bwana ni mtu wa vita,
Inasemaje? Bwana kumbe Bwana ni mtu wa nini?
Wa vita.
Kwa hivyo kile ambaye Mungu hawezi kuitwa mtu ni mtu wa kuongea uongo, lakini ni mtu wa nini?
Uongo, Wa vita.
Anaitwa Bwana.
Bwana.
Sasa huyo Bwana ambaye ni Mungu ni mtu wa vita, naomba nimwangalie kwenye Biblia, na ile andiko ambayo inatoa ndio naomba kwenye Qur'ani, likipatikana hata usisinde ukifunga saumu, tunaenda tu leo leo, ingawa hata hamfugagi nyinyi kubadilisha kula, mnakula usiku mzima alafu mnasema mchana mmefunga na mmeshiba. Hiyo ni saumu ya saa ngapi? Mwalimu wangu, huyo Bwana ambaye ni mtu wa vita anaitwa nani?
Naam.
10:10 Yeremia.
10:10 kitabu cha Yeremia inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?
10:10. Aya, nimepata.
Inasemaje?
Inasema hivi 10:10 Yeremia.
Ndio.
Inasema bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Bali Bwana Kumbe Bwana ni Mungu wa nini?
Wa kweli.
Sasa leo tumepata andiko kwenye Biblia. Bwana ni Mungu wa nini?
Wa vita.
Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Ndio.
Sasa tunaomba andiko kama hilo kwenye Qur'ani. Allah ni Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Sasa kwa sababu leo hapa Kenya kuna Mungu ambaye anaitwa Jehovah Wanyonyi.
Kwa Kiarabu anaitwa Allah Jehova Wanyonyi.
Allah Wanyonyi, Allah Wanyonyi, mwalimu Wanyonyi
Allah Wanyo. Sasa huyo ni Allah, lakini si Allah wa nini?
wa kweli,
Sasa kumbe hawa nao wako na Allah ambaye si wa nini?
wa kweli,
Kama wanadai ni wa kweli, watoe andiko Allah ni Mungu wa nini?
wa kweli.
Hiyo naombeni andiko hilo. Ya pili, leo nimewaambia na ninarudia, hatusungumzii mwili wa Yesu, tunazungumzia uungu wa Yesu. Ya pili, Yesu anaweza akaonekana akiogelea Mungu mwingine. Kwa sababu gani? Filipi 2:5. Hiyo nafikiri lazima mkae mkisikiliza, kwa maana Yesu alijifanya kuwa hana utukufu. Wakati alipojifanya hana utukufu, hangekuja aseme mimi na mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Sasa wakati alipojifanya alielekeza. Baadaye nitakuonyesha alisemaje. Changamka.
Inasema Wafilipi 2:5 inasema hivi mwalimu, iweni na nia hiyo hiyo, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Hey. Ndani yenu ambayo safi, ndio. Kwa hivyo Yesu alijifanya kuwa hana nini?
Utukufu,
Kumbe alikuwa na utukufu, akajifanya kuwa hana nini?
utukufu.
Sasa niliwatolea ameabudiwa, hiyo hawakuongelea. Sasa nataka niwatolee andiko, yeye mwenyewe Yesu anasema mimi ni Mungu, tena Mungu wa Musa huyu unaona hapa 21:7 Ufunuo.
21
7 Ufunuo. Yesu mwenyewe aseme leo akuja hapa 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 Nakuru amwambie Musa, mimi Musa ukishinda ndio utanipata mbinguni nimekaa. Sikia.
inasema yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake,
Yeye ashida safi. Yaani Yesu anasema atakuwa nani?
Mungu wake.
Kwa hivyo Musa akishinda, nani Mungu wa Musa?
Yesu.
Sasa halafu tukakuja tukasema nipe 2:13 kitabu cha Tito.
2:13 kitabu ni cha Tito.
Na sijui hii andiko Waislamu mnavaa miwani ya bao hamuoni, ama hiyo maandiko ingine mnasoma hii mnapita wapi?
Inasema mwalimu wangu 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Nani?
Allahu Akbar, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Nani? Nani? Ukisema Mungu mkuu kwa Kiarabu ni aje?
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu mkuu.
Na Waislamu wanasemagaje? Kumbe Yesu ndiye nani? Kama mnaandika Mungu wenu ni mkuu, kujeni mtoe. Mkuje mtoe. Alafu ya pili, mtoe Mungu wenu ameumba hata hizi. Mwalimu wangu, kwa maana Mungu wa Waislamu hajaumba hata hizi.
Naam,
Nipe Qur'ani 92:1 mpaka 3. Huyo Mungu wenu si muumbaji. Yeye kwanza anaapa kwa yule aliumba.
inasema na hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu, na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba na kwa aliyeumba kiume na kike,
Soma 3. Safi. Ati kumbe Mungu wa Qur'ani hakuumba nini?
kiume na kike aliumba,
Kuna mwingine alifanyaje? Na tulitoa Yesu ndiye alifanyaje?
ameumba. Kifo cha mende.
Napewa dawa. Haya, hiyo imeeleweka. Kwa hivyo ni zamu ya wajomba sasa Waislamu. Ulizeni Wakristo swali zito kabisa ambalo unajua kweli ni swali zito. Swali zito ndani ya mada. Nani anauliza? Ismaili Musa, pandeni dakika 3. Swali zito. Nahitaji swali kutoka kwenu.
Swali nzito hapa, rahisi tuna itakuwa ngumu kujibiwa, haiwezi kuwa nzito. Haya, wamejaribu kiasi. Yesu Mungu mkuu, wakati Yesu mwenyewe anasema Baba ni mkuu kuliko mimi, lakini wanakataa hii. Hakuna wasiwasi, imani yako ni yako, hatuwezi kukugeuza. Maandiko kataa, Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Swali langu, tunarudi pale katika Yohana 8:40.
Naam, mwalimu.
Unajua walihepa hapo.
Waliepa hapo tu.
Hapo ndio kulikuwa na msumari akahepa. 8:40 Yohana.
Kitabu ni cha Yohana 8.
Yohana 40.
Kitabu cha Yohana 8:40.
Pitia haraka haraka.
Inasema hivi.
Ndio.
Inasema, lakini sasa mnataka kuniua mimi mtu niliyewaambia.
Naam. Ndio. Endelea. Ndio.
Niliyewaambia.
Naam.
Iliyo ya kweli.
Ndio.
Niliyoyasikia kwa Mungu.
Sasa hapo Yesu ndio huyu, ama mahali pa Yesu tuweke Mungu. Hebu anza tena tuweke mahali pa Yesu Mungu.
Maandiko yanasema hivi kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 8.
8:40. Tuende kama hao, tujaribu tuone kama inaweza ingia.
Aya ndiyo hii. Kitabu cha Yohana 8:40.
Naam.
Andiko liko wazi, hatujafuta hili.
Naam.
Nasema hivi, lakini sasa, haya maneno ya Bwana Yesu mwenyewe.
Ndio. Ndio. Mwenyewe sio ripoti.
Lakini sasa mnataka kuniua, mnatafuta kuniua mimi.
Ndio. Imagine watu wakitafuta kuua Mungu, unajua hiyo ni hatari. Watu wanasakanya sakanya huku kileta huyu Mungu ako wapi, wanataka kumuua mpaka anahepa. Lakini wanasema leo tusiongelee mwili.
Lakini sasa
Naam.
mnatafuta kuniua mimi mtu niliyewaambia iliyo ya kweli, niliyoyasikia kwa Mungu.
Ndio. Naam. Ndio. Kutoka kwa nani? Je, hapo Yesu ni Mungu? Kwa mujibu wa hilo andiko.
Swali ndilo hilo, kwa mujibu wa hilo
Hilo andiko.
andiko. Je, Yesu ni Mungu?
Na kama ni Mungu, anasikia kutoka kwa nani?
Na kama ni Mungu, na kama ni Mungu, huyo Yesu anasikia kutoka kwa nani?
Unajua wale hapo wale dakika zimeisha. Dakika zangu zimeisha. Moja hiyo nitahang huko. Swali. Wewe njoo ujibu, wewe unaenda wapi?
Wewe bwana aliyekula rudi msikitini bwana.
Msikitini ni mahali pa vita, sina nguvu ya kupigwa.
Vita kwa mambo ya Mungu.
Haya, Musa songa hii msemaji akae. Hao ndio nataka kubatiza ndio sikuelewi. Inakuwaje? Haya, mambo namna hiyo. Ukiona kweli basi wewe ikiri tu ikubali mchana kama jua linawaka. Haya, Mwalimu Dasha, swali nafikiri limeeleweka, sitaki kuongeza kachumbari maadamu limeeleweka.
Haya, kwanza swali imeeleweka tena kabisa, na naomba msikie vile nitakavyojibu na vile ambavyo waliulizwa swali wakajibu. Amesoma 8:40 kitabu cha Yohana. Hebu soma.
Inasema 8:40 kitabu ni cha Yohana.
Ehe. Ndiyo.
Inasema hivi mwalimu.
Ehe.
Naam, nimepata. Inasema
Ndiyo.
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye niliwaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Eh. Aha. Safi. Haya, sasa akauliza swali hapo, Yesu ni Mungu ama Yesu si Mungu? Hapo kwa hilo andiko, kwa nini Yesu amesema hivyo? Kwa hilo andiko amesema kwa nini kuniua mimi nani?
Mtu.
Hiyo imekauka hivyo. Sasa teremka 54 hapo.
54 inasema hapa hapa 54 yake inasema Yesu
Hapo hapo. Hey. Hey, hapo hapo. Hey.
akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu,
Hey. Hey. Tulia. Kwa hivyo Yesu aliona ya kwamba akijitukuza mwenyewe utukufu wake si nini?
si kitu,
Utukufu wake mwenyewe si nini?
si kitu.
Haya, tuteremke hapo hapo 58 hapo.
58 inasema hivi,
Yaani kuanzia hapo ambaye mlianzia kuteremka ndio tumalize, ndio utapata huyo Yesu hata ndiye Mungu wa Musa. Soma hiyo.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko,
Hey. Aha. Safi. Hey. Kwa hivyo Yesu anaitwa mimi.
niko, niko,
Yesu anaitwa mimi. Hapo hapo kwa hiyo haya tu. Hiyo sura ambayo mmesoma. Yesu mwenyewe amemalizia kusema mimi ni Sasa nipe kitabu kinaitwa Kutoka 3:14.
niko.
Tuulize Yesu, wewe unaitwa mimi niko, nani huyo? Soma.
Inasema 3:14 kitabu ni cha Kutoka.
Hey. Ehe.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko, mimi niko ambaye niko.
Ndio. Hey. Hey. Ehe.
Kasema ndio utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi mimi niko.
Ndio. Ya kwamba hey. Hey. Amenituma.
Inaishia hivi, mimi niko amenituma kwenu.
Kwa hivyo Mungu ambaye alimtuma Musa anaitwaje?
Niko.
Mimi ni, Na Yesu amesema mimi ndio naitwa mimi ni Huyo ndiye Mungu wa Musa aliyemtuma Musa Misri.
mimi niko. niko.
Tumuulize Musa, wewe na wana wa Israeli mlipokuwa mnatoka Misri mnaelekea Kanaani, mwenye alikuwa anawaongoza alikuwa nani? 10:4 Wakorintho wa kwanza. Alafu nashangaa ni Waislamu, tangu tulipoanza hamjatuambia huyu Mungu wenu anaitwa aje? Hamjatuambia huyu Mungu wenu ameumba nini? Hamjatuambia huyu Mungu wenu ana sifa gani? Mnashinda tu Yesu, Yesu. Simtuonyeshe wenu. Simtuambie huyu wetu anaitwa hivi, alafu amefanya hivi, alafu ukikuja kwake atakusaidia na hii. Sasa mnasema ukisema, oh, kule kabisa. Kweli.
Inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho.
Hey. Safi. Hey. Waliunywea mwamba wa nini?
Kristo ni mwamba wa roho. Hawa watamuelewa. 17:85 Qur'ani.
17
85 Qur'ani. Yesu ni mwamba wa roho. Na wewe ulipoanza hapa ulikuja ukatoa kitabu cha Zaburi kikasema Mungu ni mwamba, ndio huyo.
inasema, na wanakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusikana na roho.
Twende. Twende. Kwa hivyo hao wana elimu isiyohusika na nini?
Na roho wa roho
Na Yesu ni mwamba wa nini? Na wao elimu ya roho hawajui. Na Yesu ni mwamba wa nini?
hawajui, wa roho hawajui.
Watajua kweli? Haya, tuingie kwa Mungu wao. Nifungulie Qur'ani ya Mayuga ukurasa wa 433. Huyo Mungu wenu kilete. Ya pili anaenda jehanamu, ya pili analia. Hata kusema sawa, kuja toa kenye nataka kutoa. Nafikiri hapa ni mahali ya kutisha kweli. Soma hiyo.
433 inasema, watasema wakati mmoja macho
Inasemaje? Hapo
wanasema waovu wataendelea kutupa jahannam mpaka wakimalizika, na jahannam iseme kuna wengine, itaendelea kudai mpaka Mwenyezi
waovu twende. Aha. Safi. Mungu wa Waislamu.
Mungu ataweka guu lake katika jahannam.
Kumbe Mungu wao ataweka guu wapi?
Katika jahannam.
Kwa hivyo ana maguu mangapi?
Ana guu moja mwalimu, ni kiwete.
Si kilete. Tena naingia wapi?
Jahannam.
Teremka hapo chini.
Inasema, wanasema wakati mmoja macho ya Mwenyezi Mungu yalikuwa yanauma na malaika walikwenda kumwona, na kwamba Mwenyezi Mungu alitokwa na machozi kwa ajili ya mafuriko ya Nabii Nuhu macho yake yakawa mekundu.
Twende. Twende. Mpaka Sasa huyu ndio Mungu mnatuambia tufuate huyu. Huyu si Mungu wa kufuata. Mungu wa Waislamu ni kiumbe. Ni kiumbe. Ameumbwa tu. Alafu hawezi kupata mtoto bila mke, anatakaga aoe. 601 Qur'ani.
601 Qur'ani
Mungu wetu amtafutia mke tumletee biazae. Sikia hiyo.
inasema 6 Aya, nimepata mwalimu.
101 Qur'ani. Inasemaje?
Inasema hivi 601 Qur'ani.
Twende.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Hali Kwa hivyo Mungu wa Waislamu amekosa mwana kwa maana hana nini?
Hana mke.
Kwa hivyo tumtafutie nini?
Tumpatie mke.
Ukuje nitakupea sister yako.
Mkaribishe nyumbani.
Haya, huo ni msiba, msiba mkubwa sana. Pia Mungu lazima azae apewe mke, ni mtihani mkubwa sana. Na nafikiri Waislamu hizi hoja mnasikiza kwa makini. Haina haja ya kubishabisha. Ukiona ukweli ni ukiri hadharani mchana, ukubali ukweli uweze kufuata. Haya Waislamu, dakika zenu karibuni. Musa karibu kule kwa kiti, wacha kulalamika, kaa huko usome. Nenda ukae kwa kiti, inakuwaje tena?
Haya Musa, swali nililoliuliza, jamaa amehepa, amekimbia kwa Kutoka, amekuja ameingia kwa Qur'ani, rudi hapo hapo.
Sawa sana. Naam. Haya basi.
Hapo hapo.
Qurani
8:40 Yohana.
8:40 Yohana.
Hakuguzia hapo, amekimbia kule mwamba, amekimbia mwamba, amekimbia Mungu wa hawa ndani ya moto.
Hilo ndilo swali ulilouliza Ndacha.
Sawa, tunakuja huko, enda 8:40, kimbia.
Inasema hivi, lakini sasa
Ndio. Lakini sasa hakusikia hilo andiko vizuri, nafikiri alikuwa anaandika andika vile atakimbia kwenye Qur'ani. Aenda. Lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu,
ndio naam, aliyosikia kutoka kwa Mungu
yaani niliyosikia kwa Mungu. Huyu ni Yesu.
pale pale, automatically ukatae, uruke hadithi, uende mwamba, uende wapi, hapo kuna Yesu na kuna Mungu. Kataa. Jaribu kuhepa, sijui unaenda 50 na ngapi huko chini, lakini hapo imekuba.
Uliulizwa swali kwa mujibu wa aya hiyo.
Hapo utoroki.
Ngapi?
7:17:3.
Yohana 17:3 inasema hivi, na uzima.
Ndio hiyo sasa. Naam. Ukitaka kuwa na uzima wa milele wewe Mkristo, wacha tuwafundishe sasa Ukristo. Ah, jamaa unajua wanajua lakini wanahepa.
Na uzima
Ukitaka kuwa na eternal life ile unaitafuta kila siku kanisani.
wa milele ndio huu,
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee na ni wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Naam. Naam. Ndio na uliyemtuma. Yesu Rasulullah, wakasema tuandike kwa msikiti Yesu ni mtume. Si twajua ni mtume, Musa ni mtume, wote wameandikwa hapo kwenye Qur'ani.
Tunajua ni mtumwa Mungu.
Wote ni mitume, japokuwa kesho, ndugu zangu mwasikiza hawa majamaa, kesho watakuja kukuambia Yesu ni mtume. Alafu wauliza alitumwa na nani? Atakuja kutoa hoja hapa, Yesu katuma. Kasema, alitoa hadithi kasema Mungu wa Islamu kiwete, sio?
Naam.
Haya.
Na hata wao ni kahaba.
Twende Yeremia 4:10.
Sasa Yeremia ngapi?
4:10.
Haya, alafu tuangalie na Malaki 1:14.
Hapo tunakuja.
Sawa sawa. Haya, Yeremia ngapi?
Anatoa 4:10.
Mungu wa Kristo anatusumbua pale Salga bwana.
Sikiza, kimbia haraka.
Malaya wanatusumbua huko. Sasa hebu ngapi? Yeremia ngapi?
4:10.
Yeremia 4:10.
Kimbia sababu ya muda, unajua atanikata.
Malaya anatusumbua pale Salga. Yeremia 4:10 inasema hivi.
Kimbia atanikata muda.
Yeremia 4:10.
Naam.
Yeremia 4:10. Nami nikasema,
Yeremia anasema nami nikasema. Ndio.
Bwana Mungu, hakika umedanganya.
Bwana Mungu. Hakika. Naam.
Hakika umedanganya.
Naam.
Ndugu yangu hii ni aina sana.
Yaani
Umedanganya sana watu hawa wa Yerusalemu.
kwanza Mungu wao muongo.
Aha.
Kumbe Mungu wao amedanganya, wakajificha huko, kaenda Mungu kiwete kataa kumpea mwanamke. Twende 23:17.
23:17 ngapi?
Isaya.
Isaya 23:17 inasema hivi.
Naam. Ndio.
Haya, sikizeni jamani, Isaya 23:17 inasema hivi.
Ndio.
Huyu ndiye Mungu wa Kristo ambaye anatusumbua pale Salga.
Endelea.
Sikiza, sikiza.
Naam.
Anatusumbua sana pale Salga kila wakati.
Endelea muda bwana.
Yeremia 23:17 inasema hivi.
Naam. Ndio.
Hata
Hata. Naam.
itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana atazuru nchi ya Tiro,
Ndio. Naam. Yaani Mungu atatembea tembea afike nchi fulani inaitwa Tiro, yaani Bwana Mungu, endelea.
naye atarudi apate ujira wake.
Naye huyu Mungu yaani atalipwa mshahara huyu Mungu, sio atalipwa na nani? Endelea.
Atafanya
Naam. Naam.
huyu Mungu atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwenguni.
Naam. Sasa huyu anataka kumuoza Mungu wetu na yule kashaoa kahaba ulimwengu mzima. Yupi mkali? Motoni hata huyo. Muongo kahaba.
Na kwa vile huyu Mungu ni mwongo, ni mwalimu.
Naam.
Malaki 1:14 inasema hivi, inasema adanganya, amelaniwa,
Pitia haraka haraka. Ndio. Naam. Anayedanganya.
amelaniwa adanganyaye.
Endelea.
Ndugu yangu ni tabu sana.
Sasa badala ya kusimamisha hoja wanakimbia kule.
Kwa hiyo Mungu wa Kristo amelaniwa.
Yaani waona sisi hatuwezi toa hizo hoja. Ni kunyamaza, tunataka tustiri, Mwenyezi Mungu ametukataza, lakini inafika mahali ndio hivyo. Inabidi. 14 Yohana 28, narudi kwa hiyo chuma tu hapo.
Yohana 14 ngapi? Haya, kitabu ni cha Yohana 14:28.
Wanasema Yesu Mungu mkuu. Yaani Yesu mwenyewe speech yake hiyo.
Je, hata sekunde moja Yesu hawezi kuwa Mungu.
Hawezi kuwa Mungu mkuu.
Sekunde moja inasema hivi.
Inasema
Yohana 14:28 inasema hivi.
ndio.
Nimesema mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu,
Mulisikia ya kwamba ndio. Ndio. Yesu anasema mimi, maneno ya Yesu mwenyewe, labda mkatae, lakini wameikataa hiyo, wamekataa.
tena tena naja kwenu.
Tena, naam. Naja kwenu.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Naam. Ndio. Ndio. Anaenda kwa Baba. Hii neno ninaishi nikiuliza hawa Wakristo, hawa wanakuja wanauliza Mungu wenu anaitwa nani? Sisi tunajua Mungu wetu anaitwa.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana Baba. Naam.
Huyu Yesu anasema.
Sasa nani huyu mkuu kuliko Yesu? Jamani Wakristo, simjiulize. Yesu anasema Baba ni mkuu, Allahu Akbar. Hawa wanasema we Yesu we ni mkuu, si Mungu. Wanarudi wanageuka wanakuwa we Yesu we ndio mkuu, si Mungu wako. 20:17.
20:17 ngapi?
Tumalizie hapo ama imekwisha?
20:17 ngapi?
Kabla ufika hapo itakuwa.
Haya, ustaz.
Naam.
Tena Yesu mwenyewe anasema katika Mathayo 4:10. Ama tusome ama muda umeisha.
Imeisha, lakini nilikuwa na dakika yangu mahali, lakini sawa.
Sawa, inshallah, inshallah.
Umelamba dakika 6 zimeisha. Najua unapenda mic lakini ndio hivi. Haya, nafikiri imeeleweka. Nizamu ya Wakristo Kuuliza swali, Wakristo kupachika swali. Na tangu juzi jana leo sijapata fursa ya kuuliza swali. Kwa hivyo leo kama mwenyekiti nitachukua nafasi vile vile ya kupachika swali ili Musa asikilize, maana Musa anakufuru, anasema Mungu wetu ndiye anasumbua swali leo. Utajua anasumbua swali gani nani? Kwa hii dakika utakazozijua, maana wewe unatoka huko na makanzu ukija hapa. Sasa mwalimu, kwanza nipe Qur'ani sura ya pili. Sikiza swali kwa makini bwana, wewe bwana mkubwa, bwana mdogo. Qur'ani sura ya pili aya yake 102, kisha uvute Mayunga, alafu uvute Kutoka, niulize swali, twende. 102.
2:102
Ni mojawapo katika sura pana ndani ya sura ya ng'ombe. Twende.
inasema hivi, 2:102 inasema wakafuata yale waliofuata mashetani,
Twende. Walifuata yale waliofuata mashetani.
wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani, na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru,
Safi. Suleimani wa Biblia hajawahi kukufuru, bali mashetani ndio walikufuru. Twende.
wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiyajua wenyewe tangu zamani, na uchawi
Safi. Na uchawi ulifanyaje?
ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta.
Uliteremshwa kwa nani? Nipe majina yao. Na nani? Basi subiri kwanza. Qur'an nasema uchawi, alateremsha uchawi kwa malaika wawili hapa duniani. Wa kwanza anaitwa Haruta, wa pili anaitwa Maruta.
Maruta.
Sawa msemaje?
Naam.
Kwa hapo kwanza kuna swali la kwanza, Waislamu. Hivi mnakubali Mungu wenu ndiye alileta uchawi duniani? Swali la kwanza. Sawa eh? Yaani ina maana leo ukiona mtu nakula anaokota makaratasi, hiyo ni kazi ya Allah. Si mwingine. Kwa sababu yeye ndiye wa kwanza kuleta uchawi. Malaika wangapi? Wawili. Sawa msemaje?
Naam.
Kipengele B kutoka 6:3 twende.
Kutoka 6 aya yake ya 3.
Swali langu ni moja lakini na kipengele A na B. Kwa hivyo ukienda msituni na kufuata baadaye nyuma. Twende.
6:3 inasema hivi: na mimi nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Safi. Kwa Mungu alimtokea Musa anamjulisha, zamani sikujifunua kama Yehova, lakini sasa najifunua kwako rasmi kama nani?
Jehova.
Yehova. Hiyo ya pili. Vuta Mayunga ukurasa 1126, alafu niulize swali. 126.
1126 inasema hivi:
Swali dogo tu. Musa ukishajibu hiyo ndio utajua nani anasumbua watu swali gani kulingana na swali ule. Twende.
Mwenyezi Mungu SEAW amejitambulisha kwa Nabii Ibrahimu kwa jina la Mungu Mwenyezi, na kwa Nabii Yakobo amejitambulisha kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Aya, funga inatosha. Hata usimalize yote, funga tu. Swali langu bwana, nauliza bwana wakubwa wadogo mlioko hapa. Kwanza, swali la kwanza Qur'an nasema uchawi uliteremshwa duniani kwa malaika wawili, wa kwanza Haruta, wa pili Maruta. Swali, Waislamu, ni kweli Mungu wenu aliteremsha uchawi? Hilo swali la kwanza. B, Mungu wenu jina lake nani? Kwa sababu ukisema Allah maana yake Mungu. Allahu Akbar maana yake God is great Kiingereza, Mungu ni mkubwa. Huyu Mungu mkubwa jina lake nani? Haya, karibuni kwa dakika zenu 5 ili tuweze kujua nani mwenye kujibu swali. Kijibu hilo tutajua nani anasumbua watu salga. Karibuni. Oh, ni Ismaili. Bwana mkubwa, karibu.
Hiyo pole.
Dakika 5 kawaida.
Wewe naona umechukua tano kuuliza hiyo swali. Ingawaje wewe ni timekeeper, nani amekutime? Sawa. Huyu bwana anauliza swali.
Aha.
Je, Mungu wa Waislamu ameteremsha uchawi ama hajateremsha?
Ndilo swali lake.
Ndio swali lake.
Naam.
La pili lilikuwa gani? Sikusikia. Unajua nilikuwa na concentrate kidogo.
Ati jina la aha.
Oh, jina. Ni Allah. 10:117. Simbo hiyo ni Allah. Labda alete lingine kama anayo. Jina la Mwenyezi Mungu 10:117. Pitia kwanza ndio nikuje kwa hii. Hii rahisi ya kwanza. 10:117. Pitia haraka haraka.
Ustadhi ngapi? 10 ngapi?
117.
7 110 ama?
Haya, sawa.
Haya. 17 110.
Pitia haraka sababu ya muda.
Inasema hivi.
Ndio.
Inasema Qurani 17 aya yake ni 110.
Pitia haraka. Anauliza jina la Mwenyezi Mungu wenu ni nani?
Haya.
Sikiza kwa makini.
Haya. Sikiza.
Haya.
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema hivi.
Inasema naam,
Sema muombeni Mwenyezi Mungu, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
alitaka jina, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Hilo ndio jina la Mwenyezi Mungu. Funika Nyakati wa Pili 18:18. Anauliza, tafutaka kama bado ninasawazisha kidogo. Anauliza, je, Mungu wenu ameteremsha uchawi? Kile ningetaka kuambia Wakristo, hii huwa ni elimu ndogo na ni elimu kubwa sana kwa Uislamu. Kila kitu unachokiona katika hii ardhi kimetokamana na Mwenyezi Mungu. Ibilisi mwenyewe Mwenyezi Mungu amemuumba, si kwamba alitokea kando kando tu akaingia. Ibilisi mwenyewe anayefanya maasia Mwenyezi Mungu alimuumba. Na hayo maasia Ibilisi alitoa wapi? Kwani Ibilisi alikuwa na akili zake kando akafanya maasia kivyake, aliyetoa wapi? Ndio Mwenyezi Mungu amekukataza usiibe, usifanye hivi, usifanye ubaya. Mwenyezi Mungu amekukataza. Je, tuangalie Nyakati wa Pili 18:18. Anza kwa haraka haraka. Naam.
Inasema Nyakati ya Pili 18:18.
Ndio. Kimbia haraka muda.
Inasema mwalimu, nishaipata.
Ndio.
Haya. Inasema Bwana.
Ndio.
Haya, nimeipata tayari, ndio hii basi.
Umepata? Ndio.
Nianze ngapi hiyo?
18:18.
Sawa sawa. Inasema
Naam.
Mikaya akasema ya kwanza.
Nyakati wa kwanza.
Samahani. Nimesoma ya pili 18 18.
18.
Nyakati ya pili ya kwanza 18 18. Nafikiri ndio uchawi upo. Au tunathibitisho.
Naam.
Inathibitisha vizuri. Samahani. Nyakati ya kwanza. Wacha tusome ile tu ya pili.
Naam.
Wacha tusome ile ya pili. Sawa sawa.
18:18.
Nyakati ya pili nafikiri.
Naam.
Inasema hivi.
Ndio.
Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana, neno la Bwana.
Naam. Naam. Naam.
Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake
Ndio. Mikaya anasema alimuona Bwana ameketi katika kiti chake. Endelea.
cha enzi, na jeshi lote la mbinguni
Ndio. Jeshi lote, yani malaika la mbinguni. Endelea.
wamesimama mkono wake wa kuume na kushoto.
Endelea. Ndio. Ndio. Bwana Mungu akasema.
Bwana akasema, ustadhi, ilikuwa ni aya hii tu.
Ndio. Endelea baba.
Bwana akasema, ni nani atakayedanganya Ahabu?
Ndio. Yaani Mwenyezi Mungu anasema ni nani atakayedanganya Ahabu? Sasa hapo uongo unatoka wapi? Uchawi umetoka wapi? Uongo umetoka wapi? Ni nani atakayekwenda kumdanganya Ahabu? Endelea.
Ni nani atakayeenda kumdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili
Ndio. Endelea. Ndio. Ndio.
akue Ramoth yule mlima Gileadi akamgeuke.
Endelea. Endelea.
Basi huyu akasema hivi na huyo hivi, akatoka pepo, yaani uchawi, akatoka
Ndio. Na huyo akasema hivi. Ndio. Akatoka pepo. Ehe. Ndio.
pepo, akasimama mbele za Mungu.
Endelea. Akasimama mbele ya Mungu huyo pepo. Ehe.
Akatoka pepo akasimama mbele za Mungu akasema, mimi Bwana,
Ndio. Endelea. Ndio. Mimi yale sasa jini hivi. Mimi.
mimi Bwana nimedanganya.
Ndio. Endelea. Endelea.
Ndugu yangu, hiyo itosha, ashakufa huyo.
Endelea nayo haraka haraka.
Sasa Bwana akamwambia, je, jinsi gani?
Naam. Ndio. Jinsi gani?
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo, na nitatoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote.
Naam. Naam. Endelea. Endelea. Ndio. Endelea chini.
Yangu ndacha ashakufa, wachana naye. Sasa akasema utadanganya na kudiriki
Naam. Ndio. Naam. Naam.
na kudiriki kuwa na kudiriki pia ndio. Uondoke ukafanye hivyo.
Mwenyezi Mungu akampa permit, ondoka uende ukafanye hivyo, ukadanganye. Kwa hivyo uongo Mwenyezi Mungu ka permit.
Na uchawi wote.
Ndio hivyo sasa, vyote vimetokana kwa Mwenyezi Mungu.
Haya, huyo anaitwa Musa. Wacha tutegeshe muda kwanza hapa. Jamaa amelamba na sekunde 30. Haya, msomaji.
Naam.
Wacha nitegeshe muda. Ili Musa sije akalialia baadaye. Kwanza bwana wa Ismail, Swali ambalo lilikuwa kwenye meza lilikuwa inauliza hivi. Hivi kwanza ni kweli kwamba Mungu wenu aliteremsha uchawi? Jambo la kwanza amekubali akasema Mungu kila kitu kilitoka kwa Mungu bila ushahidi wa maandiko. Bila ushahidi wa nini msomaji?
Wa maandiko
Qur'ani sura ya pili aya 102 inasema Mungu aliteremsha uchawi kwa malaika wangapi? Wawili.
wawili,
Hebu kwanza tuulize Biblia Mungu wetu anasemaje? Walawi 20 aya yake 27 kwanza sikiliza, uchawi si Mungu alileta, Mungu wenu ndio kaleta. Twende.
Walawi 20:27.
27. Wewe wamekubali kwanza Mungu wao ni mchawi. Hilo la kwanza nashukuru kwa hilo. Twende. Tutaangalia kama nye.
Tena mtu mume akimuoa ubu lake
20:27 Walawi.
20:27 inasema hivi, tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye na uchawi, hakika atauawa.
Afanyaje? Kumbe Mungu wa Biblia hataki nini?
Hataki uchawi, ndiye aliteremsha uchawi.
Mungu wa Qur'an alileta nini? Kwa hiyo maadamu Mungu wenu mmekubali ni mchawi, wacha tuangalie wafuasi wake kama Musa. Qur'ani hiyo mbili mwalimu 102. Teremka kwenye mchuzi wake.
Inawezekana hapa tunaweza toka hapa kama tumerogwa, lakini hatuwezi kurogwa, tumezingirwa na damu ya Yesu. Inasema hivi, inasema
Naam. Naam.
200
102.
102 inasema, na Suleimani aliyotajwa hapa ni Nabii Suleimani. Mayahudi wanaoshtakiwa Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Safi. Basi.
Basi hawa wachawi wa Kiislamu
Wa dini gani? Unaona wametoka wameenda kuelewana. Tufanyaje ili maiki izime zime? Unaona wameenda kuelewana kule nje.
wanaweza roga, haiwezi rogeka hapa.
Rudisha kando, tumekubali. Kwa Mungu wa shambata ni mchawi, sawa eh?
Naam,
Pili, tulitaka jina la Mungu tumempata ni nameless, hana jina. Kwa sababu ukisema Allah maana yake Mungu, sawa mwalimu eh?
Allah ni Mungu,
Ukisema Allahu Akbar maana yake Mungu ni nani?
Mungu mkuu.
Sasa jina la Mungu wenu anaitwaje? Limekosekana. Sasa maadamu Waislamu wenyewe wachawi, tuende kwa mtume wao mwalimu.
Naam,
Hali yake naye vipi? Una asili ya majini?
ninayo, nipo nayo hapo.
Ipo. Kwanza nipe ulimwengu wa majini kabla ya asili. Ukurasa wake ni ule wa 30. Sikiliza Musa, kaa chini kama kiti ni moto, weka tu tulia, sikiliza.
Inasema hivi, miongoni mwa vituko vya majini
Sasa sikiliza miongoni mwa vituko majini,
ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharifu, Shehe, Wali, Ruhani na mengine mfano wa hayo.
Kama shehe, wali, rohani, safi.
Vile vile majini hudai wanatoka miji mitakatifu kama vile Madina, Jida, Maka, Hadharamauti na miji mingine mfano wa hiyo.
Arabuni, kule Arabuni, Arabuni yote kule kule Saudi Arabia, twende.
Vile vile hudai vyakula ambavyo hutumika sana miji hiyo
Ambao Waislamu wanapenda, ukitaka nenda Mombasa uone, Zile zinakaa mbegu mbegu, twende.
kama vile tende, harwa,
Waislamu na majini wanapenda, Hadi nini?
kahawa, kahawa.
Maliza.
Ndio hawa watapata kahawa watu. Na mara nyingi
Wanapenda sana majini.
huwa hupenda adhana.
Nini? Kwa majini kwanza, ili ujue dini ya majini wanapenda nini?
Adhana.
Adhana nini? Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Hiyo ndio adhana. Majini wanafurahi sana, wanasema kweli tumefika nyumbani. Twende maliza.
Inasema hivi, adhana bili Qur'ani, swala na utazama maasi yoyote mwenyewe.
Kwa hao ndio sifa za majini ambao wameasi Mungu, hawapendi na wanapenda vitu kadhaa ndani ya Uislamu. Mwalimu, nipe asili ya majini kwanza 20, tumalizie hapo.
Inasema hivi.
Alafu Musa, Mungu wenu leo jina hana, inakuwaje hana jina, inakuwaje?
Inasema hivi, ukurasa wa 20.
Twende.
Ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakufanya jitihadi za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Kuomba na kuwa ni nani?
Ni Mtume Muhammad tu ndiye alimsilimisha shetani akawa Muislamu.
Mjomba akawa Kwa leo ukiuliza kwenye karatasi, jaza fomu, shetani dini yake gani, utaweka nani?
Islamu. Alafu anasema ati Mungu wao ndiye alimuumba na ndiye ametusumbua. Kumbe hapa tu hapa msikitini. Tutakuja huko tumuue.
49:10 kwa kumalizia mwalimu wangu.
Inasema Waislamu wote ni ndugu.
Ni nini? Kwa hiyo baada ya shetani kusilimu anakuwa nani?
Ndugu ya Musa huyu.
Haya, nafikiri hapo Musa ameelewa, ondoka kule kwa Ibilisi, maana ni muuaji mkuu wa kule Salga huyo. Haya, nafikiri umenielewa kufikia hapo. Sasa ni zamu ya Waislamu kwa swali la mwisho, ndio upande uliza wa Kristo, swali lako zito la mwisho ili tuweze kulichangamka. Musa, karibu. Mwenzako ametoroka au ndio ameenda wapi? Au ameenda kuulizia msikitini, kuuliza maswali gani maana yameisha. Haya, karibu.
Kuna mtu ana swali nje? Haya, Muislamu. Dakika tatu karibu. Jina alafu ujitambulishe, uliza swali.
Okay, kwa majina naitwa Abdi Osman. Nilikuwa nataka kujua tu kuuliza mwalimu, kuna aya moja ametupea kutoka Quran. Ile alikuwa anasema sijui Mwenyezi Mungu anataka kuoa. Hebu rudia hiyo aya.
601.
Watu wasikize. I hope ni Kiswahili. Unajua mimi Kiswahili nilisomea hapo tu chini ya miti. So labda imenichapa tu kiasi labda.
Hata Kisumu,
Hebu rudia hiyo aya.
hata Kiarabu ukisoma.
Kiarabu ndo nilijua wakati nilikuwa mtoto.
Haya, sawa tu, wacha nikupe mwenye kusomea Kiarabu. Kuja hapa.
Nataka kwa Kiswahili tu. Watu wengi hapo wanaelewa Kiswahili.
Oh, sawa.
Tena kitu moja huyu, hii Kiswahili yake, hii Kiarabu ni tu kwa kuchota tu watu eh.
Nisome. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamakinikaje awe na mwana hali hana mke?
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yake kuvizaa, naye ni mjuzi wa kila kitu.
Mhm. Mhm. Kwa Kiswahili ile layman's language, from my understanding, Mwenyezi Mungu hapo anauliza watu ile kitu inatoka rhetoric question. Anakuuliza mimi sina mwanamke. Eh? Unaelewa? Hiyo ni Kiswahili tu, sina mwanamke. Ni aje kama sina mwanamke naweza pata mtoto? That is rhetoric question. Si unajua mimi nimeketi hapo nikajaribu kuelewa. Mwenyezi Mungu hana mwanamke. Sasa kama hana mwanamke, ni aje anaweza kuwa na mwana? Simple as that. Then let me go to my question now. My next question. Katika Biblia, kama kuna maandiko inasema Jesus Christ has said, I am the Lord, worship me. I'm ready to pronounce Christianity as my religion. I am the Lord, worship me. Ini ana Allah, fa'budni. In the Quran explicitly imesemeka. Hata kwa Quran kuna mahali mingi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu alikuwa anasema ini ana Allah, mimi Mwenyezi Mungu, anajitambulisha kwa watu. So katika Biblia, if in the Bible Allah, I mean the Jesus Christ explicitly said, I am the Lord, worship me, I'm going to denounce Islam na nitakuwa Mkristo sahi. Nitolee hiyo chapter.
I can sit there. Simple as drinking a glass of water. Kaa pale chini. Musa kaa chini kwa na nidhamu, mimi mwenyekiti eh? Bado umeingiwa na pepo au nini? Haya. Kwanza nafikiri swali limeeleweka, ni simple sana. Ndugu yangu muulizaji swali lako zuri. Kwa hiyo nataka nikunyanyulie mwalimu ili akusaidie uweze kusaidika tena kwa lugha fasaha. Mwalimu, karibu.
Naam.
Mimi ni mwenyekiti tu, karibu. Musa ndio naona kidogo sijui ana ugonjwa gani, lakini baadaye tutamsaidia. Tutamuombea dua ili apate dua. Haya, karibu.
Haya, kwanza naona Musa ameogopa ili mwenye kuuliza swali asikalie kwenye kiti. Sijui shida yako ni gani. Haya, kwanza nimejua kwamba swali yako umeuliza na sana sana umebase kama vile ambavyo umefundishwa msikitini, lakini leo hapa unapata tofauti na msikitini. Kwa nini? Kwanza naanza na lile andiko umeanza nalo 601 Qur'an. Kwanza yeyote ambaye anasikia Kiswahili, hiyo ni Kiswahili ambayo inaeleweka kwa kila mtu. Naomba isomwe.
601 Al-Karim inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?